Kila utakaposoma Biblia, kila mara ambapo Mungu alimtokea mtu kwa namna moja ama nyingine, alimwambia usiogope. Kila mara Mungu alipotuma malaika, malaika akamtokea mtu, alimwambia usiogope. Kwa hiyo maana yake nini? Ukiota ndoto ikaleta hofu ndani mwako, hiyo ndoto haijatoka kwa Mungu. Narudia tena, ukiota ndoto na hiyo ndoto ikaleta hofu ndani mwako, hiyo ndoto haijatoka kwa Mungu. Yaani ipige chini, achana nayo hapo hapo. Usitafakari, usiizungumze, usihadithie mtu, achana nayo. Umenisikia vizuri rafiki nilichokizungumza? Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Tunaendelea na uchambuzi wa hapa, tunaendelea na somo letu linalosema akili uwanja wa mapambano, ama akili uwanja wa vita. Na leo tunaendelea kuangalia, maana kipindi cha kilichopita, ama vipindi viwili vilivyopita, tulikuwa tumeanza kuangalia jinsi ambavyo mwanadamu ndio mwenye maamuzi, mawazo ya nani yafanyiwe kazi, mawazo ya Mungu au mawazo ya shetani. Na tukizungumzia mawazo hapa tunazungumzia mapenzi, aidha mapenzi ya Mungu ama mapenzi ya shetani. Na mwanadamu ndio boss. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye aliyempa mamlaka ya kutawala hii dunia. Kwa hiyo ni muhimu sana ukalielewa hilo rafiki. Pasipo mwanadamu, ushiriki wa mwanadamu, maana yake ni kwamba Mungu hawezi kufanya kitu wala mwanadamu hawezi kufanya kitu. Kwa nini? Kwa sababu ndio utaratibu ambao Mungu mwenyewe kwa mamlaka yake kuu ameweka huo utaratibu hapa duniani. Kwa hiyo leo tutaendelea, kuna kitu nilikuwa nimeanza kugusia kipindi kilichopita, leo tutaendelea kukigusia, kukuonyesha kwamba namna gani unaweza ukapima kwamba hili wazo linatoka kwa Mungu ama linatoka kwa Ibilisi, kwa sababu wote wawili wanatumia wazo lako ama mawazo yao yanapokuja yanakuja kana kwamba ni wewe unawaza. Kwa hiyo sasa una njia gani unaweza ukaitumia kuchuja hiyo? Kaa mkao. Kumbuka tu, ili uweze kufikiri kama Kristo lazima uwe mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Kumbuka mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale usisahau kusubscribe pamoja na kulike na kushare. Na kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp, na kwa maana hiyo unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge, nao ukaungwa kwenye grupu la mwanafunzi wa Kristo. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi rafiki, nataka tuendelee na somo letu, lakini kabla ya kuendelea nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao kwa kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo. Kumbuka ni muhimu sana kutimiza wajibu wako na kwenda kuwapelekea wengine habari njema ya kile ambacho umejifunza. Lakini zaidi ya yote ni muhimu pia kuwaalika wengine wakutane na habari njema. Kama unakumbuka mwanamke Msamaria mwema alipokutana na Bwana Yesu, baada ya kuzungumza naye aliweka mtungi chini, akaenda mjini kuwaambia watu nimekutana na Kristo. Kwa hiyo na wewe unawajibika kueleza watu nimekutana na mafundisho ya Kristo. Kwa hiyo ni muhimu kalifanya hilo. Kumbuka hapa tunawafundisha watu kufikiri kama Kristo na sio kama Adamu. Wape watu angalizo kuhusu hilo. Shukrani pia kwako wewe ambao umekuwa kufanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu, nasema asante sana kwa maombi yako. Kumbuka tu unapoombea wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, tumia Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 17 hadi 18 na Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi 11. Kumbuka ni lazima na ni muhimu kwa kila mtu ambaye ni mwanafunzi wa Kristo kufanya maombi kwa ajili ya wengine, na haswa wale ambao bado hawajamwamini Yesu Kristo. Ndio maana nakupa mistari miwili iweze kusimamia. Uwezo ukawa msikilizaji tu afu uombee wengine. Hiyo maana yake ni kwamba utembee katika upendo. Tabasamu kidogo. Na mwisho natoa shukrani za dhati kwako wewe ambaye umekuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Nakupa hongera sana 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 kwa kufanya maamuzi yenye hekima. Na kama hujafanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kualika uweze kufanya namna hiyo. Na haswa wewe unaipitia changamoto ya fedha na uchumi, wewe haswa ndo unahitaji kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Fanya hayo maamuzi, alafu utaona jinsi ambavyo maisha yako yatabadilika. Sababu kwamba unasema siwezi ni kwa sababu Ibilisi amekudanganya akakuaminisha kwamba hauna uwezo wa kuwa partner.
Na kwa kuwa umekubaliana na hilo wazo na umeamini katika moyo wako hauna uwezo, ndio maana moyo wako uko busy kuhakikisha kwamba wewe una maisha magumu, unachapika. Kumbuka mapenzi ya Ibilisi ni nini? Mauti, laana na maovu. Maovu ni nini? Kazi ngumu, kuvuja jasho na maisha yaliyojaa kero. Kwa hiyo fanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli na maisha yako yatabadilika. Kama kawaida nimekutajia faida nne ambazo utazipata ukiwa partner vipindi vya Neema na Kweli. Faida ya kwanza ni moja, unakuwa baraka kwa wengine. Na ili uweze kuwa baraka lazima umebarikiwa. Kwa hiyo kitendo cha wewe kuchangia maana yake ni kwamba unaamini kwamba wewe umebarikiwa. Na kama unaamini umebarikiwa, inafungua mlango kwa baraka ya Bwana ambayo katika maisha yako ianze kufanya kazi. Na baraka ya Bwana utajirisha, usisahau hilo. Mbili, kwa kufanya hivyo kuwa baraka maana yake inafungua mlango kwa ufalme wa Mungu kukuhudumia. Kwa nini? Kwa sababu hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba moyo wako katika ufalme wa Mungu, na ufalme wa Mungu sasa unapata fursa ya kuweza kukuhudumia sawa sawa na uchumi wa mbinguni ama uchumi wa ufalme wa Mungu. Tatu, kwa sababu ya hilo unalolifanya basi inasababisha Mungu atukuzwe. Na Mungu anapotukuzwa maana yake ni kwa sababu ya wewe. Kwa wewe umesababisha Mungu atukuzwe, na kwa maana hiyo ni umemfanyia Bwana ibada. Na nne, mazao yako ya haki yanaongezeka. Na mazao yako ya haki yakiongezeka, Korinto wa pili 9:11-12 nasema kwamba Mungu anakutajirisha kwa utajiri wote ili uzidi sana katika kila kazi njema ya ukarimu. Na tano, neema ya Mungu ambayo inatenda kazi juu ya maisha yangu na juu ya hii huduma, ile neema utoshelevu ambayo inaambatana na mimi na kuniwezesha na kunifanikisha katika mambo yote, inaanza kufanya kazi na wewe. Kama vile ambavyo Petro alipompa Bwana Yesu boti ili aitumie kwa ajili ya kuhubiri Injili, Bwana Yesu akamwambia tupa nyavu uvue samaki. Petro akapata samaki, boti ikataa kuzama. Akaita partners wake. Partners wake nao wakajaza boti zao ikataka kuzama. Kwa hiyo maana yake nini? Na wewe unapokuwa umeshiriki katika kueleza Injili na haya maono ambayo Bwana amenipa, na wewe unashiriki katika hii neema, maana yake ni kwamba na wewe unapata kama vile ambavyo mimi napata. Baada ya kusema hayo, moja kwa moja basi tuende na somo letu kwenye Wakorinto wa pili, of course mlango ule wa 10 mstari wa 3 hadi wa 5 ambao tunasimamia, lakini niende moja kwa moja. Mara ya mwisho tulipokuwa tukizungumza tulikuwa tumeuliza ile swali kwamba nitajuaje sasa? Maana tulisema mwanadamu hana mawazo yake mwenyewe. Aidha anapokea mawazo kutoka kwa Mungu ama anapokea mawazo kutoka kwa Ibilisi. Tutakwenda sawa sawa. Na nikakwambia kitu kingine kwamba haya mawazo yanapokuja hayaji katika nafsi ya pili ama nafsi ya tatu, yanakuja katika nafsi ya kwanza. Utaona kana kwamba ni wewe ndiye unayewaza na kuyafikiri hayo. Hilo nataka ulielewe. Na kwa maana hiyo tukasema sasa nitajuaje hili wazo ni la Mungu au hili wazo ni la Ibilisi? Nikakwambia njia mojawapo ni kutumia Yohana 10:10, ambapo Bwana Yesu anasema mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Kwa lugha nyingine, anaiba, anaua na kuharibu. Mimi nalikuja wawe na uzima kisha wawe nao tele. Nikakwambia kwa hiyo Bwana Yesu sio tu kwamba analeta uzima, lakini pia anaongezeka, kwa sababu anasema Ibilisi anaharibu. Kwa hiyo Bwana Yesu anafanya nini? Anajenga. Ibilisi anaiba, Bwana Yesu anafanya nini? Anaongeza. Ibilisi anaua, Bwana Yesu anafanya nini? Analeta uzima. Kwa hiyo wazo lolote ukilipata, jiulize hilo, linaleta uzima, linaleta mauti? Ndio njia nyepesi kabisa. Njia nyingine nyepesi ya kupima wazo kama ni sahihi ama sio sahihi ni hii hapa. Twende kwenye Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 8 na wa 9. Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 8 na wa 9. Anasema hivi: hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Unaona mstari wa 8 anasema yatafakarini hayo. Hasa mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Kwa hiyo anasema pima hilo wazo unalolisikia, je, ni la kweli? Je, hilo unalolisikiliza lina staha? Je, hilo linalopita kichwani kwako ni la haki? Je, hilo unalosikiliza ni safi? Je, hilo linalopita katika akili yako linapendeza? Je, hilo linalopita katika akili yako lina sifa njema? Je, lina wema? Je, lina sifa nzuri yoyote? Kwa hiyo unapima namna hiyo. Kwa hiyo unaweza ukajua hii sio. Sasa hilo ni jambo moja. Nataka nizungumze kwenye habari nyingine ya wazo kabla sijaenda kwenye habari ya ndoto. Maana yake najua kuna watu wanataka kujua habari ya ndoto hapa. Maana yake kama sina mawazo yangu mwenyewe, maana yake na kazi yangu mimi ni kuamua kukubaliana ama kukataa. Lazima nijue Ibilisi anazungumzaje. Kwa hiyo issue nyingine ni hii. Watu Wakristo wengi hawajafundishwa Kwamba mawazo aidha yanatoka kwa Ibilisi ama kwa Mungu, kazi yao ni kufanya maamuzi, kukubali au kukataa. Sasa nisikize vizuri. Ibilisi akikupa wazo alafu ukalikubali, hilo wazo linakuwa la kwako. Nilikuonyesha jinsi ambavyo Anania alivyopokea wazo la Ibilisi akapata adhabu. Nikakuonyesha Yuda alivyolipokea wazo la Ibilisi akapata adhabu. Kwa kabla hujalipokea sio la kwako. Ukishalipokea ukachukua hatua sawa na hilo wazo, linakuwa la kwako. Vivyo hivyo na wazo linalotoka kwa Mungu, kabla hujalipokea sio la kwako. Ukishalipokea na kuchukua hatua, hilo wazo linakuwa ni la kwako. Tunakwenda sawa rafiki? Sasa nimeona makosa wengi wa Kristo wanafanya, wanaungama kitu wanachoita dhambi za kuwaza. Ngoja nikupe mfano mzuri. Chukulia umekwenda kwa rafiki yako. Sawa, umekwenda kwa rafiki yako ambao mmeshibana, yuko ana familia yake, umefika umekaa hapo sebleni. Ukiwa sebleni, wewe labda simu unaotumia simu ya kitochi wanaita, sio simu janja. Lakini kiu yako na shauku yako ni kupata simu janja. Kwa hiyo ukiwa umekaa sebleni, unaona simu janja kwenye meza. Kwa hiyo watoto wanaingia, wanacheza, wanakamata simu, wanatoka nayo nje, wanarudi wanaweka mezani, alafu na mwenyeji wako na ameondoka. Sasa umebakia mwenyewe pale sebleni. Alafu linakuja wazo, hii simu hii imekaa inashangaa shangaa hapa, ingeweza ikanisaidia. Na huyu bwana kwanza ana simu nyingi, kwani nikichukua nikaificha atajuaje? Unaona? Nikichukua hii simu nikaificha, nachukua naizima, naiweka kwenye pochi, naingiza ndani ya nguo, ndani ya sidiria, whatever, mahali popote naificha, atajuaje? Wazo limekuja. Alafu unakaa unapambana nalo. Sasa baadaye unasema mimi sio mwizi, siwezi kufanya hichi kitu. Kwa hiyo unaendelea na story. Wakristo wengi wakirudi nyumbani wanaingia kwenye maombi, wanaanza kuomba msamaha wa dhambi. Wanasema, Mungu, naomba unisamehe dhambi zangu. Leo nilipata mawazo ya kuiba simu. Rafiki, hayo mawazo hayakuwa ya kwako. Hayo mawazo yalikuwa ni ya Ibilisi. Unasema umejuaje? Najua kwa sababu wewe ni mwenye haki. Wewe unafanana na Kristo, na Kristo sio mwizi. Kristo hawezi kuwaza kuiba. Kwa hiyo ina maana hilo wazo ni la mtu mwenye asili ya Adamu, asili ya dhambi. Na wewe una asili ya dhambi, una asili ya haki. Kwa hiyo hilo wazo ni la Ibilisi. Kwa hiyo unasema nitakiwa niombeje? Ulitakiwa ukifika mwambie Baba, asante kwa ajili ya neema yako. Leo adui alinijaribu akataka niibe simu nilipokuwa kwa rafiki yangu, lakini nakushukuru Mungu wangu, neema yako ilisimama pamoja na mimi na nimeshinda hilo jaribu. Nipe neema, endelea kuniachilia neema ili niendelee kushinda majaribu yatakapokuja. Lakini zaidi ya yote Baba, ikiwezekana nisiingie majaribuni kama ambavyo Bwana Yesu alifundisha. Amen. You see? Kwa hiyo kufanya kosa lolote, lakini kitendo cha wewe kuanza kuomba msamaha wa dhambi kwa kuwa uliwaza unataka kuiba simu ni kwa sababu huelewi kwamba hilo wazo halikuwa la kwako, hilo wazo lilikuwa la Ibilisi. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo ulivyokataa kuiba ulikuwa umepata ushindi. Sasa badala ya kwenda kufurahia ushindi wako nyumbani, unafika nyumbani unaanza kulia kwamba ulitaka kuiba, kwa sababu hujafundishwa kwamba hilo wazo lako. Kumbuka, wazo linapokuja usipolipokea sio la kwako. Ukilipokea ukachukua hatua linakuwa la kwako. Ndio maana Bwana Yesu akasema najisi sio kimwingiacho mtu bali ni kimtokacho mtu. Maana moyoni hutoka mawazo. Hayo mawazo yanayotoka moyoni ni yale mawazo ambayo anazungumzia kwamba unayafanyia kazi. Sijui kama unanielewa. Hayo mawazo unayafanyia kazi, hayo ndio unawajibika nayo. Kwa hiyo ni muhimu ukaanza kuelewa hilo. Sasa nigeukie kwa kifupi nizungumze habari ya ndoto. Kabla ya kuzungumza habari ya ndoto, ngoja nikwambie kitu. Kwenye kitabu hichi cha Ushindi katika Vita vya Kiroho, na nilikwambia ni shilingi 15,000 tu. 15,000 sio nyingi rafiki. Ukiamua unataka kupata nakala yako utapata na kitakusaidia. Katika dondoo zinazopatikana katika sura ya pili, sikiliza hichi kitu kinasema hivi: fikra za mwanadamu kama uwanja wa vita. Anasema fikra za mwanadamu ni uwanja muhimu wa vita vya kiroho kati ya ufalme wa nuru na ufalme wa giza. Ufalme utakaodhibiti fikra zako ndio utakuwa na kauli ya mwisho katika maisha yako. Ufalme ambao utadhibiti fikra zako ndio utakaokuwa na kauli ya mwisho katika maisha yako. Kwa hiyo ufalme wa shetani ukidhibiti fikra zako, maanake Ibilisi na ufalme wake ndio atakuwa na sauti ya mwisho.
Ufalme wa Mungu ambao ni ufalme wa nuru ukidhibiti fikra zako, maana yake ni Mungu na ufalme wake ndio atakayekuwa na kauli ya mwisho. Kwa swali linakuja, naye anadhibiti fikra zako? Ndio maana nakwambia wote wawili wanagombania kudhibiti fikra zako. Sasa tumeangalia jinsi mawazo yanakuja ukiwa uko macho. Vipi kuhusu ndoto? Nasikia mtu anasema vipi kuhusu ndoto? Sasa tuende kwenye habari ya ndoto. Mungu anaweza kuzungumza kupitia ndoto na shetani naye anaweza kuzungumza kupitia ndoto. Hilo ni moja la kwanza, ulishike hilo. Lakini la pili pia anasema kuna ndoto ambazo mwanadamu anajiotesha mwenyewe kwa maana ya kumbukumbu. Lakini kumbuka hizo kumbukumbu ambazo zimeingia ni either taarifa zimetoka kwa ibilisi ama zimetoka kwa Mungu. Kwa bado mwisho wa siku utarudi pale pale kwamba hizi ndoto either zinatoka kwa Mungu ama zinatoka kwa ibilisi. Sasa swali linakuja, tunajuaje hii ndoto inatoka kwa ibilisi, inatoka kwa Mungu? Formula ni ile ile. Hilo wazo linaiba na chinja na kuharibu, ama hilo wazo linaleta uzima. Formula ni ile ile. Sasa niweke angalizo dogo hapa. Niweke angalizo dogo. Watu huwa wanajaribu kunipigia simu na kusema, mtumishi, nimeota hivi nitafsirie. Kitu cha kwanza, yes, nafahamu, na nisikilize vizuri, nafahamu walikuwepo watu wanatafsiri ndoto kwenye Biblia kama Yusufu, kama Danieli. Wapo, na walipewa hii karama na Mungu. Wapo. Na hata leo hii nafahamu pia wako watu ambao wana hizo karama. Lakini Mungu amekupa Roho Mtakatifu ili ujue vitu vyote. Kwa wewe una uwezo wa kutafsiri ndoto zako mwenyewe. Ukisoma waraka kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 20 na ule wa 27, anaeleza hivyo kwamba yale mafuta mliopewa yanawafundisha, yale mafuta mliopewa yamewafanya mjue yote. Waraka kwanza wa Yohana 2:20 na mstari wa 27. Sasa nisikilize kitu hichi. Changamoto ya kwenda kutafsiriwa ndoto na mtu mwingine, na naomba unisikilize vizuri, ni hii. Kwanza, zile alama ambazo zimetumika kwenye ndoto, kuna uwezekano mkubwa sana mkawa mna tafsiri mbili tofauti. Wewe una tafsiri moja na huyu anayekutafsiria ana tafsiri nyingine. Kwa mfano, wewe umeota maua, wanaita mauaridi, wanaita roses. Umeota maua mekundu, maua mekundu. Now, kwako wewe uliota, inawezekana hiyo ndoto inazungumzia upendo. Tunakwenda sawa sawa? Tunakwenda sawa sawa. Then huyo unayekwenda akutafsirie ndoto, inawezekana kwake maua mekundu mara ya kwanza anakutana na marozi mekundu na maua mekundu ilikuwa ni msibani. Kwa kwake anatafsiri kwamba maua mekundu maana yake ni msiba. Wewe unatafsiri maua mekundu maana yake ni upendo. Kwa kama Roho amekuotesha kwamba umepewa maua mekundu ama umeingia nyumbani kwako ukuta kuna maua mekundu sebleni, maana yake ni kwamba anazungumza nawe kwa habari ya upendo. Lakini ukienda kwa huyu ndugu akutafsirie ndoto, kwa kuwa kwake maua mekundu ni msiba na unamuelezea, unajua atakachokwambia? Atakwambia kuna msiba utatokea katika maisha yako. Ndio maana ya haya maua mekundu. Kwa hiyo amekutafsiria ndoto kulingana na tafsiri yake yeye na wala sio kulingana na tafsiri yako wewe. Na kwa maana hiyo ujumbe ambao Roho Mtakatifu alikuwa anakupa ujumbe wa upendo, lakini wewe umekwenda kwa mtu akakutafsiria ujumbe wa mauti. Sasa shida ni kwamba ukishapewa wazo na mtumishi huyo ukatafsiriwa hivyo, ukalipokea lile wazo na kuliamini, mauti lazima itokee kweli. Ndio maana ni hatari sana kwenda kwa mtu mwingine ukamwambia akutafsirie ndoto. Ni hatari kweli kweli. Ni hatari mno, hujawahi kuona. Hilo ni la kwanza. Hilo ni la kwanza. Kwa hiyo unasema natakiwa nifanye nini? Unachotakiwa kufanya ni kitu hichi. Ukipata ndoto, muulize Roho Mtakatifu, hii ndoto maana yake nini? Mara nyingi wazo la kwanza litakalokuja kichwani kwako, hiyo ndio tafsiri ya hiyo ndoto. Na usiende kwa mtu baki. Sasa kama ni muhimu sana kwenda kwa mtu baki, nenda, lakini sikushauri. Kwa sababu watu wengi sana maisha yao yameharibiwa na watu wanaoitwa watumishi kwa kupewa tafsiri ambazo sizo ambazo Roho alikuwa amekusudia.
Sasa ndoto tunaipimaje? Nianzie kwanza hapo. Kitu cha kwanza, kila utakaposoma Biblia, kila mara ambapo Mungu alimtokea mtu kwa namna moja au nyingine, alimwambia usiogope. Kila mara Mungu alipotuma malaika, malaika akamtokea mtu, alimwambia usiogope. Kwa hiyo maana yake nini? Ukiota ndoto ikaleta hofu ndani mwako, hiyo ndoto haijatoka kwa Mungu. Narudia tena, ukiota ndoto na hiyo ndoto ikaleta hofu ndani mwako, hiyo ndoto haijatoka kwa Mungu. Yaani ipige chini, achana nayo hapo hapo. Usitafakari, usiizungumze, usihadithie mtu, achana nayo. Umenisikia vizuri rafiki nilichokizungumza? Hicho ni kipimo cha kwanza. Now, issue nyingine ni hii. Unasema lakini vipi kama Mungu ananyonya kuhusu mambo mabaya, labda ameonyesha nitapata ajali huko mbele. Hey, kitu cha kwanza, kama ni Mungu anakuonyesha kwamba utapata ajali, maana yake ni kwamba hutakuwa na hofu. Hiyo ndoto itaambatana na amani. Tunaenda sawa sawa? Lakini ukiona umepata ndoto ikaambatana na hofu, hiyo ndoto haijatoka kwa Mungu, imetoka kwa Ibilisi. Ikiambatana na amani, maana yake ni kwamba imetoka kwa Mungu. Na ndio maana maombi yako yataleta matokeo, kwa sababu hutaomba ukitokea kwenye hofu, utaomba ukitokea kwenye amani. Anasema na Mungu wa amani atamkanyaga shetani chini ya miguu yako mara. Lakini ukiona umepata ndoto ikaleta hofu badala ya kuleta amani, hiyo ndoto ni ya Ibilisi, sio ya Mungu. Yes, kama ni ya Mungu anakupa ujumbe, itaambatana na amani. Na nachosema ni hichi, sioni ni kwa nini Mungu akuonyeshe ndoto ya matatizo atakayokuja. Sielewi kwa nini inakuwa hivyo. Sababu unapata hizo ndoto ni kwa sababu unaamini vibaya. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma Mwanzo 15 na mstari ule wa kwanza, Mungu anamwambia Abraham, usiogope, mimi ni ngao yako, maana yake ni ulinzi wako na thawabu yako kubwa sana. Sasa kama Mungu ni ulinzi wangu, kwa nini aanze kunieleza matatizo yanatokea mbele wakati yeye ndo anatakiwa kunilinda? Zaburi ya 127 inasemaje? Inasema Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kwa kama yeye ni mlinzi wangu, ananiambia mimi nifanye nini? Maana yeye ndo mlinzi wangu. Sasa na anasema yeye asiponilinda, mimi nikijaribu kujilinda napoteza muda. Kwa nini aje aniambie nifanye kazi ya kujilinda wakati yeye ndio mlinzi? So unaona haina mashiko. Haina mashiko. Na kipindi kijacho nitaendelea hapa hapa, maana naona issue ni hot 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 hot. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa. Kwa sababu watu wengi sana wameharibia mimba kwenye ndoto, wameharibia biashara zao kwenye ndoto, wameharibia ndoa zao kwenye ndoto, wamepoteza watoto kwenye ndoto, wamepoteza vipato kwenye ndoto kwa sababu ya kufundishwa vibaya. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kwa hiyo kama ni mlinzi wangu, kwa nini mimi nihangaike na ndoto? Kwa nini aje aniambie nijilinde na wakati amesema yeye ni ulinzi wangu? Kwa sababu kwamba unaota utapata mambo mabaya na nini? Sasa niliota nikapata mambo mabaya. Nitakueleza kilichotokea. Naangalia muda kama uruhusu, muda uruhusu, lakini ngoja nimalizie na hili. Na tutaendelea hapa kwenye ndoto. Najua ni sehemu ambayo ni ngumu kidogo. Kwa hiyo ninapopata ndoto, kipimo changu cha kwanza ni hiyo. Je, imeleta amani, imeleta hofu? Kama imeleta hofu, maana yake haijatoka kwa Mungu, imetoka kwa Ibilisi, na achana nayo. Kama imeleta amani, nina amani ndani, sina hofu, naenda kwenye hatua ya pili. Je, hii ndoto inakubaliana na kweli ya Kristo? Je, inakubaliana na neno la Mungu ambalo ndio kweli? Sasa najua neno linasema, najua mawazo ninayowazia ni mawazo ya kuwafanikisha, ni mawazo ya amani, sio mawazo ya kuwadhuru. Kwa kama Mungu ananiwazia mawazo ya amani, mawazo ya mema, hawezi kuniletea ndoto za ajabu ajabu ambazo zinapingana na kweli yake na sifa na tabia yake. Kwa hiyo yes, imeleta amani, okay. Je, inakubaliana na Kristo? Kwa mfano, nimeota usiku nafanya tendo la ndoa na mtu nisiyemjua. Haijalishi kama ni mwanamke au mwanaume. Okay. Hiyo ni ndoto umepata. Unashtuka. Swali, hilo jambo linawezekana? Then naenda kwenye Biblia. Wakolosai 3:3 inasemaje? Mlikufa na uhai wenu umefichwa Katika Mungu pamoja na Kristo. Kwa lugha nyingine anasema wewe uko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani ya Mungu Baba. Kwa hiyo ili huyo pepo, huyo mtu nisiyemjua aje afanye ngono na mimi, maanake lazima amshinde Mungu Baba, alafu amshinde Kristo, alafu ndo aje anifikie mimi afanye ngono na mimi. Kwa hiyo maana yake ni hiyo ndoto si kweli. Kwa hiyo nafanya nini? Naipuuza. Umeona mtiririko unavyokwenda? Tumeanza kipimo cha kwanza kabisa chepesi. Inaleta amani, inaleta hofu. Okay, unasema imeleta amani. Twende hatua ya pili. Je, hiyo ndoto inakubaliana na kweli ya Kristo ama haikubaliani na kweli ya Kristo? Tunakwenda sawa sawa. Sasa hapa kwenye ndoto watu maisha yameharibiwa mno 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 mno. Kwa nataka tupaweke sawa. Lakini tuna tatizo moja rafiki. Unasema tatizo gani? Muda umeisha. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati.
Usikubali kushindwa vita vya kiroho. Kitabu hiki ni Ushindi Katika Vita vya Kiroho kutoka kwa Mwalimu Huruma Gadi, anapoelezea namna ya kumshinda adui. Kila mwanadamu hapa duniani yupo katika vita, haijalishi unajua au haujui. Na Wakristo, vita hivi vya kiroho ni vita vya imani. Jipatie kitabu chako Ushindi Katika Vita vya Kiroho ili uweze kujua zaidi ni namna gani utamshinda adui.